Yaani bila hata kupoteza muda nikiwaangalia hawa huyu Faymah na Paula, naona kabisa kwa maumbo yao, ina maana huyu mmoja ni
Kimbaumbau tukunyema,
mmoja kimbaumbau, lakini huyu mwingine mnene kidogo. Anyway, sio kazi yangu. Naomba unitajie sifa za hawa wapenzi wako wawili. Tuanze na Faymah. Sifa ya kwanza,
mrembo wa sura hadi tabia,
sura. Sifa ya pili,
mtoto Jojo sio roboti,
jojo. Maana yake laini laini huyu. Sifa ya tatu,
msupu mwenye macho ya goroli,
macho ya goroli. Hivi ana jicho la goroli huyu? Hebu niangalie. Ah, jicho analo
katoto jicho awe ayawe ayawe,
la mtego kabisa. Hebu tuje kwa Paula. Kwenye swala la sura, naomba sifa ya kwanza.
Sura kama malaika,
Sura kama malaika. Sifa ya pili, macho makengeza.
macho makengeza,
Mbona sioni kengeza? Au haya sio macho yake?
She got the eyes from China.
Okay. Eyes from China ndio hizo lenzi. Ala. Swala la sura limeisha. Hebu tuje kwenye rangi sasa. Tuanze na Paula.
Rangi kama mjaluo,
Hii rangi kama mjaluo ndo inakuwaje?
Chocolate color,
Chocolate color. Sawa. Naweza nikaishika hii ngozi yake?
Kana ngozi ya lotion.
Kwa kweli naona. Tuje kwa Faymah kwenye swala la rangi. Rangi yake ipoje?
Rangi ya chungwa mama, chocolate.
Rangi ya chungwa. Mbona anatabasamu? Hebu mwambie rangi yake ipoje?
Rangi kama unaoga mafuta.
Maana yake hiyo ngozi lazima iwe laini. Naweza kushika nikaiona?
We, usishike hiyo.
Sawa. Unaweza ukanikataza kushika hapa, lakini huko nje huko huwezi jua.
Nikikamata na ua.
Hey.
Oh my God.
Naomba tuhamie kifuani. Tuanze na Paula.
Kifuani mchongoma,
Kifuani mchongoma. Hii maana yake hizi nani zimekaaje?
Chuchu dede tamu tamu. Ah, tamu.
Oh, chuchu dede. Oh, tuje kwa Faymah. Yeye za kwake zipoje?
Chuchu za kunitoa majicho,
Chuchu za ku ebu nani Faymah, hebu fanya hivi yako kakoti nione. Aise, we umeona?
Utatoboa shati na chuchu dede.
Kwa kweli. Na hizi ndio kitaalamu tunaita saa sita.
Chuchu sio saa sita, saa tano kasoro kasoro.
Saa 5 tena.
Oh my God.
Ala. Tuhamie kwenye shepu. Naomba tuanze na shepu ya Faymah.
Ana shepu ya birika,
Shepu ya birika. Lakini we kipindi upo naye si ulisema kwamba huyu shepu yake ni Hey, au hii ukuiona?
kipotabo kama Daina. Kumbe shepu ilijificha kwenye dera.
Okay. Hebu simama Faymah na mimi niione vizuri.
Geuka, onyesha umbo.
Geuka tu. Bwana, kumbe kana shepu.
Kamejazika awe.
Sio mchezo
E, kanona. E, kanona.
kabisa. Nani Faymah, hebu fanya hivi kakoti. Aise, unamuona?
Ana tumbo flat, kajaliwa hips.
Naiandika hiyo. Tumbo flati na hips. Tuje kwa Paula. Shepu yake,
Ana shepu tamu tamu. Ah, tamu tamu.
shepu tamu. Ukiwa una maana ya kwamba
Shepu sinia, kiuno kijiko.
Hebu Paula simama tuone. Shepu ya wapi?
Shepu ya Mombasa.
Okay. Hebu geuka tuone. Yaliyomo yamo. Wow!
Kichuguni mzigo na toroli, hadi nguo inataka pasuka.
Sio mchezo. Kwa hiyo kwa kifupi inaiandikaje? Kwa sababu huwezi ukaandika mzigo na toroli. Niandikaje hapa?
Kamejazika oh, oh.
Sawa. Hebu geuka na mbele tuone. Mbona kama kabana pumzi?
Jiachie wala usibane tumbo.
Jiachie tu mama. Tumbo kweli kanalo. Kamemzidi mwenzie. Aise, kanakulaga nini haka?
Ni keki na chips.
Ndiyo maana, kwa sababu chips huwa zinaleta kitambi, na hizo sukari sukari keki hizo huwa zinanenepesha. Lakini mi naona kiujumla figa yake iko sawa, inaeleweka
Figure 8 kinara, sio 9.
kabisa.
Hebu Paula tembea kidogo tuone. Vipi mwendo wake?
Mwendo wako wa matege.
Lakini ni tege la mitego. Hebu mtajie hizi sifa zake zote mwenyewe kwa ufupi. Ehe.
Sura ya mama, umbo la wama, unayabia miguu.
Safi. Na Paula, hii shepu yako hii usichukulie poa. Hebu mwambie shepu yake ipoje.
Shepu ngangari Yani kila kona umetimia.
mno. Hiyo conclusion tutatoa wenyewe. Japo Faima hatujampa nafasi ya kutembea, naye tuone miguu. Hebu Faima tembea kidogo mama. Vipi unaonaje miguu yake?
Miguu ya pweza.
Acha bwana. Huo utani huo atanuna.
Unakula pia wala huna fito.
Mi mwenyewe naona kabisa mguu wa bia ule. Rudi ukae mama. Unaonaje huo mwendo?
Mwendo na shepu yote mwanana.
Sawa. Kwa hiyo kiufupi, kwa hizi sifa ulizotoa wewe, ina maana huyu Paula unampendea shepu au kuna kingine?
Sura hadi tabia, yeah.
Sawa sawa. Basi anavyojidai na uzuri wake sasa.
Uzuri kakupa mama, ruksa jidai.
Kwa kweli jidai. So kufupisha story tu, ni vitu gani ambavyo Mungu amempa Faima lakini kamnyima Paula? Cha kwanza,
kisura, shepu sio tembo.
Ni kisura, shepu sio tembo. Shepu sio tembo maana yake ni kwamba umbo lake
kamodomodo lake dogo dogo.
Sawa. Kwa hiyo kiufupi huyu bibie Mungu kampa nini? Mwambie mwenyewe.
Kakupa shepu, kakupa na jicho.
Namna hiyo. Na je, ni vitu gani Mungu amempa Paula lakini kamnyima Faima?
Mtoto sauti kinanda ya kumtoa chatu pangoni.
Sawa sawa. Unataka kuniambia huyu ana sauti ya kumtoa chatu pangoni? Hebu ongea kidogo nisikie mama.
I love you daddy.
Jesus is Lord.
Wow. Sasa huyu si umeshazaa naye? Huyu kwa sifa hizi unasubiri nini kuzaa naye?
Taweka nembo watoto kupata.
Changamka. Naomba sifa nyingine ya Paula.
Nywele laini.
Nywele laini. Hajaweka dawa kweli huyu?
Nywele chotara kinanda.
Okay, ana uchotara huyu. Lakini Faima naye mbona naona nywele zake ni nzuri tu. Au hizi ni nini?
Weaving za Dubai na China.
Tuje kitandani. Naomba sifa ya kwanza ya Faima akiwa pale kitandani.
Maufundi toka Tanga na Zenji.
Ufundi wa Tanga na Zenji. Mtu mwenye huu ufundi huwa anakuwa anafanyaje?
Anakuchanganya kiunoni shanga, marashi kama uko peponi.
Sawa sawa. Na ni mitindo gani huwa anakupatia sana sana?
Uzika goma kifo cha mende chali.
Bwana bwana. Na kwa mwili wake ni rahisi kupiga hizo. Lakini kwa Paula sidhani, kwa sababu yeye naona ana unene fulani hivi.
Ila chumbani si gogo mwali.
Naye yuko vizuri. Okay, anamzidi nini Faima kwa pale kitandani?
Kiuno.
Kiuno chake kipoje?
Kiuno cha paka chongo.
Na Faima yeye kiuno chake?
Panga boyfriend bovu.
Sawa sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia kaka Paula kwenye kiuno kapo vizuri?
Paka chini chini kana kikata.
Safi. Kamejifunzia wapi?
Kiuno Tanga Manzabe.
Basi nikatundwa ka. Na vipi kuhusu uwanja wa vita? Faima yeye anapendelea wapi na wapi?
Uvunguni sakafu juu ya dari.
Na ndio alivyo watu wembamba, yani popote mnakiwasha. Na wasiwasi tuna hawa wanene wanene, sampuli ya Paula. Au nao wako vizuri?
Hawachagui sehemu ya vita, uvunguni na juu ya dari.
Basi kitandani wote wako vizuri. Sasa mimi naomba tumalize hili swala. Hebu niambie, kati ya Faima na Paula nani anayekukosha zaidi? Sema tu, usionee mtu aibu.
Nguvu ya kusema sina.
Unaikosaje? Au hiyo ni siri yako?
Siri ya nini?
Kama sio siri basi mtaje. Au kwa kuwa tumemaliza, basi nyanyuka na mmoja unayempenda, ondoka naye. Kama nakuona utakavyoondoka na Faima.
Faima wa nini?
Haya basi ondoka na unayemtaka wewe. Unaondoka na Paula?
Oh my God.
Kama unaondoka na Paula basi mimi naomba nibaki na Faima.
We, acha hiyo.
Aya basi sawa.
Unanuna nini ndugu yangu?
Sasa wewe mtu unataka ubaki nao wote wawili. Wewe umekuwa Haji Manara.
Funga bakuli mbele yangu we mshamba.
Sawa. Lakini Rayvanny, hivi Paula hana hata makazi ni jamani yawe anawata. Jamani.
Ukikosa heshima ujue na kuzingua.